Kusamehe kama Mungu anavyokusamehe. Msamaha.
Karibu sana, na siku ya leo tunaendelea na somo lile ambalo tumeanza wiki tatu ambazo zimepita. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Somo hili la msamaha ni zuri sana sana na lafaa katika maisha yetu. Naamini hautatoka hivi hivi. Katika hili somo utapata kitu cha kusaidia kusonga mbele katika mahusiano yako na Mungu pamoja na watu. Basi tuombe kidogo kabla ya kuendelea. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya upendo wako na kualika Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, ukafundishe wewe, na kuomba unitumie tu kama chombo kisichokuwa na faida. Lakini Baba, kusudi kubwa ni kuponya mioyo ya watu ambao ina majeraha kwa sababu ya maumivu mbalimbali ambao wameyapata katika maisha yao. Karibu Roho Mtakatifu, tunakualika uanze pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana, naomba wote na kushukuru. Amina. Kitu kikubwa ambacho nataka niendelee nacho siku ya leo ni kuzidi tu kupitisha katika njia ambazo zitakusaidia wewe kama hujasamehe usamehe. Kumbuka nilivyosema kwamba atusamehe kwa ajili ya watu wengine, tunasamehe kwa ajili yetu sisi wenyewe. Yaani inamaanisha kama wewe umeumizwa, kama wewe umefanyiwa makosa, samehe kwa ajili yako mwenyewe. Samehe kwa ajili ya mahusiano yako na Mungu. Samehe kwa ajili ya upendo wako kwa Mungu. Kwa maana Mungu mwenyewe ni mfano wa msamaha. Kumbuka, atusamehe tu hivi hivi kwa kusema mdomoni, bali msamaha ni wa moyoni, kutoka ndani, kwamba unaachilia. Msamaha ni kumwachilia au kumweka mtu huru kutoka katika kifungo cha ndani. Kwa kweli tunahitaji neema ya Mungu sana kwenye kusamehe. Kwa hiyo unaposamehe ni sasa umetoa ule mzigo. Ni kama ilikuwa ni kifungo ambacho uko nacho ndani. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaamka unajisikia uko ovyo, hasira, unasikia mwili unauma, wengine mapresha, vidonda vya tumbo, mambo mbalimbali. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Kutokusamehe. Lakini leo Bwana Yesu anakuja ndani, hata kama ulikuwa uwezi, atakusaidia na utasamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Mungu mwenyewe ndio asili ya msamaha. Tunaona kabisa Adamu na Eva walipokosea, Mungu aliwasamehe. Baada ya hapo Mungu aliendelea kumtafuta mwanadamu, aliwatumia manabii mbalimbali tokea kipindi cha Agano la Kale, lakini baadaye akamtuma Kristo Yesu mwanae pekee, akaja duniani kutukomboa. Huu ni upendo. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe ni asili ya msamaha. Yatupasa na sisi tuwe watu wa msamaha, kwa sababu tunahitaji kutembea na nani? Na huyu Mungu aliyetuumba. Tukisoma vitabu vya Agano la Kale tunaona jinsi wana wa Israeli walivyomkosea Mungu, walikosa sana, lakini Mungu aliwasamehe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watu wa msamaha, kwa sababu kusamehe ni amri ambayo Mungu alitupatia. Yesu mwenyewe alituambia katika Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ni amri, Mungu anataka tusamehe. Yatupasa kusamehe, ndugu yangu, haijalishi umefanyiwa nini. Tunakosewa kama wanadamu, tunakoseana. Kuna mambo mengine ambayo ni magumu kwa kweli, inatia uchungu, atia uchungu, lakini yuko Mungu ambaye atatusaidia kusamehe. Naamini kabisa kama uko tayari, kama unaamini, hakika Mungu atakupa neema, utasamehe kabisa, kwa sababu unasamehe kwa ajili yako, si kwa ajili ya mtu mwingine, ili utengeneze mahusiano yako na Mungu wa mbinguni aliyekuumba. Haleluya. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu ni utamaduni wa mbinguni. Kama wewe asili yako ni mbinguni na unatamani urudi kule kwenye asili yako ambako ni mbinguni, kwa hiyo yakupasa kusamehe, kwa sababu utamaduni wa mbinguni kule unapotaka kuingia ni kusamehe. Kwa hiyo yatupasa kusamehe, maana Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Sisi ametusamehe. Wewe kumbuka Mungu amekusamehe mangapi? Tumefanya mangapi mbele za Mungu, lakini Mungu anatusamehe. Ndugu yangu, jipe moyo.
Mungu atakutia nguvu na utasamehe. Kusamehe ni sehemu ya maisha kila inapoitwa leo. Mungu akubariki sana. Kusamehe ni sehemu ya mahusiano. Hawezi kuishi vizuri na watu kama si mtu wa msamaha, kwa sababu watu watakukosea tu na wewe unawakosea. Kama unakosea na wenyewe inapaswa kusamehe. Kama unakosewa na wewe inakupasa kusamehe. Kwa hiyo kila inapoitwa leo yatupasa kusameheana, kwa sababu ni sehemu muhimu sana katika mahusiano yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kusamehe muda wowote, popote, kila nyakati. Yatupasa kuwa watu wa msamaha. Tunapaswa kusamehe tunapoumizwa. Tusingoje donda likue. Kuna watu wengine wana madonda, yaani amekosewa, hajasamehe, uchungu unazidi kujaa, uchungu unazidi kujaa, uchungu unazidi kujaa, uchungu unazidi kujaa. Na wakati mwingine uchungu unakuwa mkubwa, anajikuta ile spirit, ile roho ya visasi inaingia ndani yake, na anajikuta anafanya mambo mabaya na machafu kwa sababu ya nini? Ya kuto kusamehe. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, akupe neema ya kusamehe na kuachilia.
Maandiko yanatuambia ukiwa bado hujasamehe wewe, unakuwa na huo mzigo moyoni mwako. Unaposamehe wewe unatua mzigo, usitembee na mzigo moyoni mwako. Ebu tafakari, ni mambo mangapi Mungu amekusamehe. Kama ungetokeza kwa wanadamu, wangekuondoa hata duniani, lakini Mungu amekusamehe na